Wala siwezi kwenda kwa mwingine, yeye ndo yeye, wote wanajua mimi nipo na yeye.
Sikujui unijui, lakini ujue mimi nakupenda.
Aje aje wazee, ni siku nyingine tena nzuri, Jumapili tulivu kabisa, tunadondoka na E-Newz. Nianze na hii hapa kali kabisa kutoka kwa gwiji wa muziki wa Bongo Flava Mheshimiwa Temba. Amefunguka kuwa albamu yake ya kwanza ya Nampenda Yeye ndio iliyomfungulia maisha mafanikio katika muziki wake. Mheshimiwa Temba ambaye anaunda kundi la TMK Family akiwa anashirikiana kwa ukaribu kabisa na Chege, amesema kuwa alilazimika kununua fanicha za ndani kutokana na mauzo ya albamu hiyo, ambapo aliweza kubadili hata maisha ya nyumba ya familia aliyokuwa anakaa. Temba amesema wakati anaingia katika muziki, shangazi yake ambaye ndiye alikuwa mlezi wake alikuwa hataki kabisa yeye kujihusisha na muziki, lakini baada ya kubadilisha nyumbani kwa albamu hiyo ndio ikawa milango yake kwenye game la muziki.
Mimi nilelewa na shangazi yangu, alikuwa hataki nifanye muziki. Lakini kipindi hiko ni 2006 nilipopata ile hela, sijui ilikuwa milioni ngapi, sikumbuki kidogo. Nikaenda nikanunua furniture hapo Keko, nikanunua TV, nikanunua radio, nikanunua mapazia, nikanunua yani fela ni advice ninunue vitu ambavyo vya kuweka geto kwangu, japokuwa mimi nilikuwa sikai geto kwangu, nilikuwa nakaa na familia ambao tuna sebule yetu na nini, nikaenda nikavipachika pale. Kwa ile TV yetu la zamani tukalitoa, tukatoa makochi ya zamani. Shangazi amerudi ananiambia bwana hivi vitu kaleta nani? Nikamwambia mama nimeuza, nikamwambia shangazi nimeuza albamu yangu, nimenunua vitu hivi. Akaniambia kwa ule upuuzi ulikuwa unafanya ndio umepata hela hii. Nikamwambia toka siku hiyo, kwa sababu nilikuwa nikirudi saa 4 tu ananikolomea, saa 6 ananikolomea. Na ule ndio kwa ukuta akaanza kuniheshimu, akaniambia bwana endelea na kazi yako.
Nikampa tena na hii Channel 5, kwani ile nayo huijui?
Naijua.
Msanii wa filamu kutoka nchini Kenya anayefanya kazi zake nchini Ujerumani, Ashley Toto amezindua kampuni yake ya Ashley Toto Media ATM, ambaye ni kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa Afrika na kuwainua wasanii wa Afrika Mashariki na Kati. Ashley amesema amehamasika kufungua kampuni hiyo baada ya kuona watoto wengi wa nchi za Kiafrika wanapata tabu kutimiza ndoto zao, hivyo kupitia kampuni hiyo kuna uwezekano wa kuwasaidia ili kutimiza malengo yao. Aidha, amesema atajihusisha na kuwasaidia wasanii wa Afrika Mashariki kufanya show za kimataifa ikiwemo Ujerumani na nchi nyingine za Skandinavia ili kuupeleka muziki wa Afrika Mashariki mbali zaidi. Huyu hapa Ashley Toto anafunguka.
Inahusika pia na mambo ya promotion au promoter. Nikisema hivyo nafafanua ni kwamba ni nahusika na kusaidia wasanii wa East Africa kuja Ujerumani kuja kufanya show huku, ama kuwaconnectia watu, kuwapatia contact za wasanii wa East Africa, and also nawasaidia pia kupromote that show of East Africa, vitu kama hizo. Na pia itahusika karibuni na project nyingine ambayo ni Children Charity ambayo itakuwa inasaidia watoto wa Afrika. So I'll be the ambassador wa hiyo Children Charity. Hiyo bado ni project inakuja ambayo pia itakuwa ni under ATM.
Mwanamuziki Sir Elton John ameweza kupata ujasiri wa kumwomba msamaha mama yake mzazi Sheila Fairbrother mwenye miaka 90 baada ya kutangaza hadharani kuwa wamemaliza ugomvi wao uliodumu kwa miaka 8. Mwanamuziki huyu alifanikisha kumaliza tofauti zake na mama yake pale alipomtumia shada la maua meupe la bei mbaya mwaka jana wakati mama yake Sheila alipokuwa ametimiza umri wa miaka 90. Zawadi hiyo ya shada iliambatana na maandishi yaliyoandikwa "Wow, 90s congratulations, love Elton, David, Zakaria na Elijah", ikiwa ni mawasiliano yao ya kwanza kufanyika baina yao baada ya ukimya wa miaka 7.
You are watching E-Newz na Dominic Nyalifa. Hala 5.
Basi na huo ndo mpango mzima wa E-Newz kwa siku nzuri ya leo. Tinga nambari 1 kwa vijana nalihitimisha hivi. Mimi naitwa Goza Chuma, nikutakie Jumapili njema.
Hapana chezea.
E-Newz.